Mnandi, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko buheri wa afya.
Mambo yanakwenda?
Sidhani kwa upande wako.
Mambo yanakwenda?
Kama kawaida, kama ilivyopangwa.
Ah?
Yeah.
Naona mnatamba kileleni.
Lazima tutambe. Kileleni kutamu. Unajua Tanzania joto kali sana saizi.
Eh,
Ukikaa kileleni unapigwa na upepo wa bahari, unapigwa na upepo wa kawaida nje ya bahari, wa miti mbalimbali.
ndio.
Kwa hiyo lazima uenjoy ukiwa kileleni. Kileleni patamu. Ndio maana hata wao walivyokaa kwa dharura pale walisherekea sana.
Kome.
Mpaka wakajisahau kama vile watu waliokunywa vibapa huko. Wameenda kuchapisha jezi, kwani nafikiri amri yao ile.
Ndio.
Furaha kukaa pale juu wanapata amani.
Eh.
Wanapapenda. Unajua kuna chakula kitamu kama kile cha kuonjeshwa.
Kwa hiyo mliwaonjesha kwamba kaeni hapo kidogo alafu
Wameonjeshwa chakula. Wamekionja, wamekiona kitamu, wanataka kung'ang'ania, ambia kaeni kule tutawaletea baadaye. Ngoja tumalizie kula kwanza sisi. Kwa hiyo leo sasa inawauma.
mnatamba. Mnatamba.
Lazima tutambe. Kwa nini tusitambe? Wewe kama mchezaji wako anachapishwa jezi, watu wanachapisha jezi jina lake linavaliwa timu pinzani. Sije kuona duniani. Eti shabiki wa Man City achapishe jezi ya Man U avae. Mchezaji yuko Man U achapishe hawezi kuvaa. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona bwana, lakini leo tunaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa furaha ilipitiliza. Kwa hiyo baada ya Chasambi kuweka golini kwake watu ikawasherehe kwa sababu walibaki tena pale juu, kwa sababu pale patamu. Kwa hiyo wakaona hapa ndo tutakaa sasa, kwa sababu wamejiweka wenyewe hapa tutakaa milele. Na walikuwa wanatamba kila kona. Watu walilala miferejini bwana. Miferejini wamelala. Siku ya pili tunawakuta kwenye mifereji ndio wanaamka, oya vipi mbona umelala mferejini? Chumba unacho, nyumba unayo nzuri. Ah, furaha hiyo. Furaha imepitiliza. Lakini leo hii hatujaona kulala miferejini. Hatujaona kuvaa jezi zao walizochapisha. Sasa hizi unakuta manunguniko tu yameanza, wananungunika. Tayari lawama za waamuzi zimerudi.
Siku moja tu lawama zimerudi.
Zimerudi lawama za waamuzi. Oh, waamuzi hao kwa ajili ya Simba tu. Waamuzi gani hawa? Lawama kibao. Sasa mnatulaumu sisi. Ukibeba bebeka. Kama ubebeki maana bado mchanga unakumbatiwa. Kwa hiyo acha upakatwe tu.
Una maana gani unaposema kwamba ukibebwa bebeka Mnandi?
Sasa kama wakubwa wote si wanabebwa? Mdogo anapakatwa. Kwa hiyo kama ninapobeba mimi lazima nibebeke. Lakini huyo mdogo acha upakatwe, muda wako ukifika kubebwa utabebwa. Sababu wewe unalalamikia waamuzi Tanzania. Tunaenda kucheza mechi za kimataifa. Simba leo hii tunazungumzia yuko robo finali ya 6 hii katika miaka 7. Wewe usiobebwa una robo finali ngapi kimataifa? Na mpaka unaazimisha miaka 90 ya timu yenu toka kuanzisha miaka 90, maana bado miaka 10 tu ifike karne. Alafu timu hiyo kimataifa haifanyi vizuri, lakini naenda kufanya kuazimisha. Na maadhimisho yameenda vibaya. Keki jana imeliwa kwenye andaki. Kwenye andaki keki ndio ilikoliwa. Hatuna taarifa yoyote kama kuna keki inaliwa.
Asa walisema wataenda kula pale kwa mafande JKT
Isamuyo, pale waliandaa keki 36, si anavaa namba 36 labda kichasambi. Zile keki zote zimeyayuka, zimegeuka barafu. Zote zimeyayuka. Yamekuwa maji tu pale. Alafu wakatoka nduki. Lile begi la kuchangia lile bukubuku za msiba lote wamelisahau pale pale Isamuyo. Unajua wameumia ile siku.
Sana.
Waliumia. Yaani hawaamini. Hawa JKT kutufanya sisi tusipate matokeo kubaki juu. Jeshi la kujenga taifa la Tanzania limwambia kule juu anastahili kukaa Simba tu kwenye taifa hili. Wao ndio wenye nchi yao. Jeshi lile ndio wenye nchi yao. Wamesema wewe ustahili kukaa pale juu. Wewe kazi yako kufanya usafi. Wanaostahili kukaa juu pale ni mnyama. Yuko safarini anarejea. Shuka mwenyewe arudi. Tulitoka zetu Manyara. Kwa tulivodondoka tu. Mlandizi tu. Tumake tushaingia Dar es Salaam. Wale wanashuka. Wenyewe tumerudi tumetulia hapa. Tunawashukuru sana, wamepika chakula kitamu, tuna enjoy sasa hizi. Beki tatu anajua kupika. Huyu beki tatu tulompata anajua sana kupika chakula. Yaani amepika chakula kizuri kasoro garden tu ndio hajakatakata vizuri kule. Sehemu ambayo tunakaa tunapumzika jioni tunapiga piga story kule. Lakini chakula tu kitanda ametandika vizuri. Tumerudi wenyewe sasa hizi tuna enjoy. Watu wa Idi tu kazi yao watakaa kwenye mabwawa tu. Huko ndo maisha yao sasa hizi.
Mnandi bana, mko kileleni, lakini maneno yamekuwa ni mengi mtandaoni kwamba mnashinda, lakini mafuadi wenu wanakosa sana nafasi, akiwemo Leonel Ateba Mbida. Labda hili wana Simba haliwakereketi kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo Ateba anazungumzwa.
Huyo Ateba amekosa magoli mangapi? Alafu tuulize mafuadi wao Mzize, Dube, mimi namuita Dobe, sawa? Na huyo anaambia sasa hivi ana maji ya jioni anaingia pale, hali ishakuwa ngumu. Clement nani huyo Musonda, Kennedy Musonda. Wote hao wanakosa magoli mangapi? Kama mechi na Kingodi, sio alikuwa anashinda hata goli 30. Mechi ile ndo Simba anacheza Kingodi anacheza vile. Yule inawezekana tukafungiwa na FIFA. Simba hii ndo tunakutana na timu kama ile inacheza mpira ule. Tungefungiwa na FIFA sisi.
Kwa nini?
Migoli kibao amekosa ya wazi. Wafikie mechi ile kushinda goli 6. Ile sio kushinda goli 30 ile. Hasa tujafungiwa. Imekuwa netball ile. Ile football.
Sasa sasa tungepiga goli 30 wale, hatujafungiwa na FIFA. Sasa utangaze Ateba anakosa magoli. Ateba amekuja kabla pre-season, amekuja baada ya pre-season. Amekuja moja kwa moja kwenye mashindano, lakini anaweka mpaka sasa ana goli 8. Unaongea nini? Yule mwamba, jiulize huyo Dobe. Dobe si walikuwa naye pre-season. Na yupo hapa hapa. Sio labda katoka ligi nyingine. Ligi hii yani katoka tawi hili kamia tawi hili. Lakini yuko hapa hapa kwenye mti mmoja. Lakini mpaka leo ana goli ngapi? Sasa ana goli 7. Sasa huyu mtu ambaye katoka na huko kaja akakuta mashindano ashaanza kaingia moja kwa moja kwenye mashindano ana goli 8. Sasa unakaa unamfananisha na mtu kama huyu. Kwa binafsi wanaopiga kelele kwamba Haaland anakosa magoli, watulie. Huyo ndio top scorer msimu huu.
Ateba huyo.
Huyo unaosema anakosa magoli. Sawa, tunza maneno yangu. Siku tu ubingwa na tie top scorer huyu basi kipeleke mjini kile kipande, kihifadhi utakipeleka mjini.
Ateba Mbida.
Huyo huyo Haaland lazima aende awe top scorer msimu huu.
Top scorer msimu huu unamwona akifunga goli ngapi?
Niliahidi mwanzo atafunga goli 30, lakini kutokana na hivi vitimu vilivyodhaminiwa na hawa viamba mkumbe vinasumbua sumbua, manake namuona kwa sababu wanamuandama anakabwa mpaka na watu watano. Sasa unafikiri unafungaje magoli kirahisi? Lakini ingekuwa anakabwa na mtu mmoja wawili, sasa hizi tayari ana goli 20. Ila kwa hivi jinsi ya mipango hii ya kukamia kamia, huyu atafunga goli 25.
25
25 natoa goli 5.
kwenye mechi 12 ambazo zimebaki.
Zimebaki. Sana goli 8, anafunga hizo goli zilizobakia.
Kwa tutarajie goli 17 kwenye mechi 12 zilizobaki.
Anafunga kwenye mechi zilizobaki. Tena kwenye dabi anaweza kapiga hat-trick. Sababu Kibadeni kashanipigia simu. Anawezekana akamwachia hiyo nafasi aweke hat-trick. Awe mchezaji wa pili kuweka hat-trick. Wa kwanza hapa hapa ndani, wa pili kutoka kimataifa kwenye dabi. Kwa hiyo mimi nakuahidi anafunga hizo goli. Wao wapige kelele tu.
Maneno hayo mnani.
Wao wapige kelele tu. Lakini huyu Haaland wa Tanzania atawanyoosha.
Halali
Haaland wa Tanzania atawanyoosha.
atawanyosha.
Atawanyoosha mapema sana.
Basi kwa tumalizie Mnandi, mara baada ya scenario ambayo ilitokea pale mkoani Manyara, tukio la Ladack Chasambi kwa bahati mbaya kujifunga, yalizuka maneno mengi, baadhi ya mashabiki wa Simba wakimtuhumu, lakini wapo waliokuwa upande wao. Tukio limeisha. Chasambi alifunga kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison na kuomba msamaha kwa wanasimba, lakini baadhi ya wanasimba wamekuwa wakitupiana maneno wenyewe kwa wenyewe. Unaambia nini wanasimba kati mkiendelea kupambania ubingwa huku wao wakiendelea kujibizana kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi niwaambie tu, aruta continue. Mapambano nadhani bado yanaendelea. Sisi tuna vita kubwa ya kuwania kombe la Afrika. Yaani akili yetu yote inawaza kombe la Afrika. Kombe la ndani hapa watupe tu tukaweke pale kabatini. Ni mazoezi yetu. Yaani wao wanavyowekea watu mabonansi na nini, zile motisha, sisi ndo chachu wa kufanya vizuri kule. Yaani mimi nawaomba waendelee kuingia kwa hapa hizi motisha hizi ziendelee kila mechi, ili sisi tuendelee kupambana kufanya vizuri kule. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, yalopita simbele tugange yajayo. Habari ya dada Kichasambi imeshaisha, imeshafunikwa, tulishamwombea msamaha kabla hajarudi Manyara. Na maana hii ni sehemu kaenda kusafisha nyota kabisa kwamba wana Simba nilichokifanya naenda kuclear kabisa pale kwamba naweka na goli. Lakini sisi hata singefunga ile mechi ya juzi tusingelalamika, kwa sababu tulishamsamehe. Sisi ni watu wa football. Baba bora ni yule anamlea mtoto wake kwenye misingi bora. Sidhani kama kuna baba bora ambaye anamlea mtoto wake kwenye misingi mibovu. Hawezi kuwa baba bora, sababu mtoto atakuwa ana malezi ya ajabu ajabu. Inawezekana wewe ukawa mtu makini sana, lakini mwanao akiwa mtu wa ajabu, anayotukana ni mzazi, hatukani yule mtoto. Watu wanaangalia shina. Kwa hiyo sisi ni baba bora, tumelea vizazi bora, lazima vionekane kuwa bora. Na ndio maana mpaka sasa hivi kwenye taifa tumebaki sisi kuwakilisha taifa. Ni watu ambao tulilelewa na wazee watu huko nyuma, walioiacha hii timu mpaka leo bado wanaelea kwenye misingi bora. Viongozi, wasemaji wanaokuja wanaelea timu kwenye misingi bora. Wewe ushawahi kuona kwenye mechi za Simba watu wanapigwa pigwa ngumi ovyo? Ushawahi kuona? Lakini wao walishawahi kuwapiga watu wetu wa Simba Morogoro kule. Kwa sababu hiyo ya kukosa ubingwa. Yaani hawajaanza jana wala juzi, toka miaka. Yaani wao kupigana pigana kwao kawaida. Yaani ndio desturi yao. Waandishi wa habari sasa hivi hamna amani kwenye presi zao. Wakipata sare tu simuoji. Kimoja kiongozi jua amekula ngumi. Sasa kuna mpira hapo? Maana kile wanaonekana hao sio watu wa mpira, ila wamevamia mpira. Sasa sisi watu wa mpira wale tunaendelea kupepea. Wameongea maneno mengi, wametuziaki sana. Timu inajengwa hiyo, ina watoto wengi, haiwezi kufanya vizuri. Lakini sisi tupo kwenye mashindano. Wao wenye timu ambayo ina wakongwe maveterani hawamo sasa. Wanagombania mashindano yao veterani hapa. Akianzishwa tu hapo watacheza. Lakini sisi tunaendelea kupambana.
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.